وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. وجاءت سكرة الموت بالحق. وجاءت سكرة الموت بالحق. ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله.
يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu wapenzi wa Kiislamu, sote twatakiwa kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amenipa mimi na wewe fursa kama hii ya kuhudhuria sehemu kama hii takatifu na kusikiza maneno ya Allah tabaraka wa taala na kusikiza maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwani wangapi muda kama huu tunaozungumza, wengine wako mahospitalini, wengine wako katika hali mahututi, wengine baada ya khutba ya Ijumaa wenda kuzikwa. Ndugu Muislamu, hii ni neema kubwa sana aliyokupa mimi na wewe, neema ya afya. Kwa hivyo kila unapokaa mshukuru Allah kwa neema kama hii. Insha Allah, kwa muda kama huu tutakwenda kukumbushana jambo moja, jambo ambalo kwamba tumeghafilika nalo, jambo ambalo kwamba tumelipa mgongo, jambo ambalo kwamba haliko katika akili zetu. Na jambo kama hili pindi linapokuja haliishi hodi, pindi linapokuja halikupigi simu, pindi linapokuja halikupi taarifa. Nayo ni jambo gani? Almaut, mauti. Ndugu mpendwa Muislamu, mauti ni jambo ambalo kwamba tumeghafilika nalo sana. Dunia imetuhadaa, dunia imetushughulisha sana, hadi mpaka tukasahau kwamba sisi hapa duniani ni wapita njia. Iko siku tutaondoka hapa duniani. Ndiyo nikaonelea nizungumze swala kama hili ili tupate kutanabai, ili tupate kukumbuka kwamba kuna na mauti yanatusubiri. Asema Allah tabaraka wa taala,
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah katika aya kama hii atuambia kwamba kila nafsi, kullu nafsi, kila kitu ambacho kwamba kina nafsi katika dunia kama hii, dhaiqatul maut, kitaonja mauti. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Allah tayari ashatuwekea wazi, iko siku tutaondoka hapa duniani. Kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaondoka katika ulimwengu kama huu. Akaendelea Allah akasema, wa innama tuwaffawna ujurakum, na hakika mtakwenda kulipwa malipo yenu yauma alqiyama, siku ya Kiyama.
Wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa katika dunia kama hii unamwasi Allah, hutekeleza ibada kama inavyotakiwa, hufungi kama inavyotakiwa, basi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwambia innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, hakika utakwenda kulipa malipo yako siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, Allah asema faman zuhziha 'anil nar, yule atakayetolewa katika moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa peponi, basi Allah asema mtu kama huyu fakad faza, hakika amefuzu. Twamwomba Allah atujalie miongoni mwao. Akaendelea kusema wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa haya maisha ya kidunia ambayo kwamba dunia kama hii tumeipa makabamba, tumeikamata vizuri dunia kama hii. Allah asema dunia kama hii au maisha ya dunia, illa mata'ul ghurur, ni starehe ambayo kwamba ni yenye kudanganyana, ni yenye kudanganya. Subhanallah, ukiangalia wakati wetu wa sasa, vipi dunia kama hii imetuhadaa, vipi maisha haya ya dunia yametuhadaa mpaka tukasahau iko siku tutakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wama lhayatu dunya illa matau lghurur. Ndugu yangu Muislamu, hii dunia ambayo kwamba tuko nayo au haya maisha ambayo kwamba tuko nayo ni ya kupita, na vile vile pia ni mapambo ya dunia. Ndiyo pale Iblis laanatullahi alayhi alipomwambia nini Allah tabaraka wa taala, la uzayyinannahum, nitawapambia hawa waja wako. Na naam, Iblis laanatullahi alayhi ametupambia dunia. Unachoangalia katika ulimwengu huu, jambo hili ni zuri, mpaka tukasahau kwamba kuna na ibada itakakufanyiwa. Ukiangalia siku kama hii ya Juma, mpaka sasa utaona baadhi bado wako katika biashara zao. Adhana ya kwanza imeadhiniwa, adhana ya pili ikaadhiniwa, lakini kwa sababu ya matamanio au kwa sababu ya kuipenda dunia kama hii na kuweka mali mbele, yeye bado duka lake hajafunga, yeye bado biashara zake yaendelea nazo. Subhanallah, vipi Iblis alivyotupangia dunia kama hii. Wama lhayatu dunya illa matau lghurur. Ndugu zangu Waislamu, kullu nafsin dhaikatul maut, tukae tukijua ya kwamba nafsi ambayo kwamba iko katika ulimwengu kama huu, iko siku moja itaondoka. Suali ni kwamba utakapoondoka ukienda mbele ya Allah, umemwandalia nini Allah? Utakwenda na nini mbele ya Allah? Ikiwa dunia kama hii umeipiga makabamba, dunia kama hii imekuhadaa, dunia kama hii umeshika kisawasawa mpaka ukasahau kwamba mimi nitaondoka katika ulimwengu kama huu. Kullu nafsin dhaikatul maut. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukae tukijua tutaondoka wakati wowote, tukae tukijua muda wowote. Usijione kwamba wewe ni barobaro, wasema mimi bado ni barobaro, nitaendelea kuishi kama anavyosema wenyewe, wacha nile raha zangu. Wangapi wazima walikwenda mbele ya Allah, wagonjwa bado wako. Wangapi ambao kwamba waliugua miezi, wiki, miaka, bado wako hai. Yule mzima ambaye kwamba alikuwa akimuuguza alikwenda mbele ya Allah na uzima wake. Wangapi leo hii tunaona wanakufa katikati ya uwanja, wanacheza mpira, mara mauti imewajia.
جاءت سكرة الموت بالحق، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Wangapi ambao kwamba twawaona wanaswali hali ya kuwa ni wazima, hawaugui na kitu chochote, wanakufa katika hali ya kuwa wanaswali.
وأظلمت بأرجاء قلبي السموم، وهادت شجوني وعم الظلام. بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم، وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب.
وجاءت سكرة الموت بالحق، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Allah atupe husnul khatima inda al-maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Jibril alayhi salam amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na chochote anachoambiwa Mtume Muhammad si kwamba yuambiwa yeye peke yake, bali ni funzo kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusikizeni maneno gani ambayo kwamba Jibril alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Muhammad, Jibril amnambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema ya Muhammad, ewe Mtume Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Ish ma shi'ta, ishi unapotaka, fa innaka mayyitun, hakika wewe ni maiti, au hakika yako wewe utakufa. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad yuambiwa maneno haya, je, mimi na wewe inatupasa maneno kama haya tuzingatie? Ishi unapotaka kuishi katika dunia kama hii, fa innaka mayitun, hakika yako wewe utaondoka katika dunia kama hii. Wa ahbib ma shi'ta, na mpende unayempenda, mpende mali yako, mpende mke wako, wapende watoto wako. Lakini sikiza Jibril amwambia nini Mtume? Mpende unayempenda, fa innaka mufarriqun bihi, hakika yako wewe utatenganishwa na hayo mali yako ambayo kwamba unayoyapenda. Hakika yako wewe utatenganishwa na huyo mke wako ambaye kwamba unampenda sana. Hakika yako wewe utatenganishwa na huyo mtoto wako ambaye kwamba unampenda wewe. Wangapi leo hii Wameweka mali mbele, mauti wameweka nyuma. Wangapi leo hii wameweka wake zao mbele, mauti wameweka nyuma. Si kwamba nasema tusiwapende wake zetu, la hasha, tuwapendeni, lakini tujue ya kwamba kuna wakati tutawaacha wake zetu, kuna wakati haya mali yetu ambayo kwamba tuko nayo tutayaacha hapa hapa duniani, kuna wakati hawa watoto wetu tutawaacha hapa hapa duniani. Ahbib ma shita, mpende utakaye, fa innaka mufarriqun bihi, hakika yako wewe utatenganishwa na huyo unayempenda. Ikiwa ni mali yako ambayo kwamba yamekuhadaa, utakapoondoka katika ulimwengu kama huu, mali yako yatarithiwa, watoto wako watachukua mali, mke wako atachukua mali, na wote wanaostahiki watachukua yale mali. Utakwenda peke yako pale kaburini, gari lako, nyumba lako na vitu vyote ambavyo kwamba uko navyo utaviacha hapa hapa duniani, utakwenda wewe peke yako. Mke wako ambaye kwamba unampenda utamwacha hapa hapa duniani, atamaliza ida yake, atapata mume mwingine, atamuoa. Mtoto wako ambaye kwamba unayempenda utamwacha hapa hapa duniani, ikiwa ni wa kiume ataoa, ataingia na familia yake, ikiwa ni wa kike ataolewa na yeye ataingia katika familia yake. Maisha ndivyo yanavyokwenda. Kwa hivyo pale kaburini huendi na mali yako, pale kaburini huendi na mke wako, pale kaburini huendi na mtoto wako. Kitu gani kitakachokunufaisha pale kaburini? Bwana Mtume anasema kwamba mtu anapokupelekwa katika sehemu kama ile, mambo matatu ndio atakayomnufaisha yeye. Sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Umechimba kisima chako, ni sadaka ile inaendelea. Au umejenga msikiti, watu wanaingia kuswali, sadaka. Wewe uko ndani ya kaburi, lakini thawabu wazipata. La kusikitisha, leo hii mali yetu tunayatoa katika mambo ambayo kwamba ni yenye kumwasi Allah. Mali yetu tunayatoa katika mambo ambayo kwamba Allah hayaridhii. Toa mali yako, jenga nyumba ya Allah. Toa mali yako, saidia maskini. Toa mali yako, wasaidie wagonjwa ambao kwamba wako katika hospitali. Toa mali yako utoe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo lingine ambalo kwamba litakalokunufaisha wewe kaburini, au ilmu yuntafau bihi, au ilmu ambayo kwamba inanufaisha watu. Umewafundisha umma wakafaidika na ile ilmu ambayo kwamba umewafundisha, watakapoifanyia kazi, wewe kaburini unapata thawabu. Ya tatu, au waladun salih yad'u la, au mtoto wako mwema akawa ni mwenye kukuombea dua hali ya kuwa wewe uko kaburini. Maa alasaf shadid, watoto wetu wa sasa hatuwalei katika malezi ya Kiislamu. Ikiwa mtoto wako hukumlea au haumlei katika mafundisho au katika njia ambayo kwamba inayostahiki, je, atakuombea katika kaburi lako? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujueni ya kwamba tutakapopelekwa pale kaburini, mali yetu, wake zetu, watoto wetu tutawata hapa hapa nyuma. Kitakachokufaa wewe pale ni amali yako. Wa ahbib ma shi'ta, mpende unayempenda, fa innaka mufarriqun bi, hakika utatenganishwa naye huyo unayempenda. Aendelea kusema Jibril, waamalu ma shi'ta fa innaka mujziun bi, fanya unalolitaka kufanya hapa duniani. Muasi Allah, kula mali ya yatima, dhulumu wenzako, usiswali, swala yako hiyo ni zenye kubahatisha, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, jua ya kwamba utakwenda kulipwa mbele ya Allah. Ikiwa katika ulimwengu kama huu wewe unanyanyasa watu, wewe unadhulumu watu, wewe unafanya mambo ambayo kwamba Allah hayaridhii, basi jua kwamba utakwenda kulipwa. Na kinyume chake, unapokuwa ni mwenye kumtii Allah, unatoa sadaka, unatoa zaka, unafanya amali saleh zote, matendo yote mazuri, basi jua kwamba si kwamba yenda hivi ni habaan manthura, utakwenda kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wema wako ambao kwamba unaofanya.
Na ikiwa utakuwa unamuasi, basi utakwenda kufunikwa na yale ambayo kwamba unakuwa ukimuasi Allah. Wa'lamu anna ashraful mu'min, jua kwamba mu'min ambaye kwamba ni mu'min bora, qiyamu fil layl, ni yule ambaye kwamba alisimama usiku. Wangapi leo hii ambao kwamba wananyanyuka usiku kuswali swala za usiku? Wachache, wachache ambao kwamba wanaoamka kuswali tahajjud, kumwomba Allah ni wachache sana. Kwa nini dunia imetuhadaa? Kwa nini tumeweka dunia mbele? Na Jibril asema kwamba mtu bora, mtu ambaye kwamba ni bora ni yule ambaye kwamba anaamka usiku. Ama mu'min ambaye kwamba ni bora ni yule ambaye kwamba anafanya nini? Anaamka usiku. Wa izzu lmu'min istighathatu anin nas, na utukufu wa mu'min ni yule ambaye kwamba anajitosheleza na watu, kile anachopewa anatosheka nacho. Huyu ndiye mtu mtukufu. Ahbab fillah, kullu nafsin dhaikatul maut, kaa ukijua kwamba iko siku tutaondoka hapa duniani. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-Hakim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ahbab fillah, tujitayarisheni wakati wowote tutaondoka hapa ulimwenguni, muda wowote. Tusione kwamba bado maisha yako, wacha tutese, tutakuja kutubia baadaye. Wangapi vijana waliosema mimi bado kijana, nikishakuwa kuja mzee ndio nitatubia. Lakini kijana kama huyu hakufika katika uzee, bali alikwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ahbab fillah, mauti ni jambo ambalo kwamba lina utungu. Inna lilmaut la sakarat, inna lilmaut la sakarat. Ikiwa Bwana Mtume alikuja kulalamika au alikuja kusikia ule uchungu wa mauti, fama balu ana wa anta. Bwana Mtume ule ambao kwamba ashasamehewa madhambi yake, lakini uchungu wa mauti anausikia. Je, mimi na wewe ambao kwamba tuna madhambi mengi, mimi na wewe ambao kwamba hatumwabudu kisawasawa, vipi uchungu wa mauti tutausikia? Kwa huu muda mchache ambao kwamba umebakia, tutaangalia kisa kimoja ambacho kwamba kinahusiana na sakaratul maut, ule uchungu wa mauti. Asema hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah an Nabii sallallahu alayhi wasallam, asimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qal, asema Bwana Mtume, tahadathu an bani Israil, zungumzeni kuhusu hawa mabanu Israil. Kwa sababu gani asema hivyo tuzungumze? Fa innahu kanat fihim aajib, kwamba hawa banu Israil walikuwa na visa vya kiajabu. Ndio Bwana Mtume akasema tahaddath, zungumzeni kuhusu hawa bwana. Sasa tuangalie jambo gani lilitokea katika swala zima la huu uchungu wa mauti. Asimulia Bwana Mtume, thumma ansha yuhadithuna, asema Bwana Jabir bin Abdullah kwamba Bwana Mtume akaanza kutuhadithia sisi. Qal, asema kharajat taifatu, kulitoka pote au kulitoka kundi, minhum faatu ala maqbaratun min maqabir, wakatoka wakaenda katika makaburi miongoni mwa makaburi. Faqalu, wakasema, yani Banu Israeli walikwenda makaburini wakaanza kusema haya maneno, lau sallaina rak'atayn, Law sallaina rak'atayn, laiti tungaliswali rakaa mbili, wada'awna Allah, na tukamwomba Allah tabaraka wa taala, yukhrij lana ba'd al-amwat. Wakamwomba nini Allah? Yukhrij, awatoe mauti, yani maiti ambao kwamba wako pale. Qal, akasema Mtume, fafaalu, wale Banu Israili wakafanya, wakaswali rakaa mbili pale makaburini. Fabainama hum kadhalik, wakati ambao kwamba wao wanaswali, idh talaa rajulun ra'suhu bayda, mara akatokea mtu katika pale pale makaburini, akatoka maiti mmoja kichwa chake ni cheupe, aswadu laun, na rangi yake ni nyeusi. Baina ainaihi atharu sujud, baina ya macho yake kuna athari ya sijida. Qal, akasema, ya haulai, enyi Banu Israil, ma aradtum minni, mwataka nini kuhusu mimi? Huyu aliyetoka katika kaburi awauliza, ya haulai, enyi Banu Israil, ma aradtum minni, mwataka nini kwangu mimi? Lakad mitu mia sana, lakad mitu mundu mia sana, mimi nimekufa sahii miaka 100 ishapita, miaka 100 ishapita. Fama sakantu fi hararati lmaut hatta alan. Subhanallah, asema kwamba alikufa sasa muda wa miaka 100 ushapita, lakini ule uchungu wa mauti bado anausikia. Subhanallah, ndugu zangu Waislamu, angalia vipi uchungu wa mauti. Huyu bwana asema amekufa miaka 100 ishapita. Sisi tunaona kwamba miaka 100 ni mingi, utazaa mtoto atakuwa, ataoa, atapata wajukuu, lakini mauti ama ule uchungu wa mauti bado unakuwa ni wenye kukuwepo. Inshallah, kwa kumalizia kisa cha mwisho, kwa sababu muda ushakwisha, lakini uzuri tukumbushane vipi uchungu wa mauti unavyopatikana. Amr bin As siku moja alimwambia kijana chake, e kijana changu, natamani siku moja nipate mtu ambaye kwamba yuko katika hali mahututi, yani yuko karibu kuondoka katika ulimwengu kama huu, ili nimuulize vipi hali yako unaisikia katika hii hali ambayo kwamba uko nayo. Naam, ikapita muda mrefu hakupata mtu yoyote. Ikafika wakati Amr bin As yuko katika sakaratul maut, yuaga dunia. Mtoto wake akaja akamwambia, ewe babangu, hakika yako wewe ulisema watamani upate mtu ambaye kwamba yuko katika hali mahututi ili umuulize hali yake iko vipi. Amr ibn As akamwelezea kijana chake, wallahi mwanangu, hii hali ambayo kwamba naisikia sahihi ni hali ngumu sana. Hii hali ambayo kwamba niko nayo sahihi ni hali ambayo kwamba inauma na inaumiza. Akatoa mfano wa uchungu, akasema kwamba ni kama mtu achukue mti ambao kwamba una miba miba, kisha mti kama ule utiwe nao ndani ya mdomo wako ufike mpaka matumboni, kisha uvutwe haraka haraka, ile maumivu ambayo kwamba utapatikana, maanake pale utakatika katika na zile miba, ule uchungu ambao kwamba utakaosikia pale, ndio hali ya yule Amr ibn As anakuwa ni mwenye kusikia. Inna lilmauti la sakarat. Ndugu wapenzi wa Kiislamu, mauti ni jambo ambalo kwamba linakuja na tujiandae, tusiseme ngoja nitaanza kujitayarisha kesho, ngoja nitaanza kujitayarisha baadaye. La hasha, ndugu yangu Muislamu, jitayarishe kuanzia sasa. Hujui kama ule mlango waweza kufikia, hujui kama waweza kusimama ukaswali na sisi. Mauti, ndugu zangu Muislamu, tujitayarishe na wakati wowote. Insha Allah, kabla sijafunga khutba, kuna matangazo matatu. Tangazo la kwanza, Kuna ndugu yetu maarufu Abu Harith ambaye kwamba ni khatibu na ni imamu katika Masjid Umm Kulthum, msikiti mdogo, asema kwamba babake yuko hali yake si nzuri, ana matatizo ya figo, ataka kusafishwa. Kwa hivyo atuomba msaada wetu ili tumfanyie mchango, apeleke hospitali awe ni mwenye kutibiwa. Inshallah, kila mwenye nacho awe ni mwenye kutoa, na hatotoa hivi hivi, atakwenda kupata malipo mbele ya Allah, kwani unapomsaidia Muislamu mwenzako naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulipa. Na tangazo la pili, tutapenda kuwakumbusha kwamba inshallah leo daura yetu ya Masjid Mazrui itaanza kuanzia baada al-asri hadi baada al-ishai, leo, kesho, kesho kutwa mpaka Jumatatu. Kwa yule mwenye wakati wake ambao kwamba yuko free aweza kuja na sisi pale akafaidika. Huku ndiko kutafuta ilmu na huku ndiko amalu saleh, kufanya amali ambayo kwamba ni nzuri. Usichukue muda wako ukienda ukakaa kuangalia mipira, usichukue muda wako ukienda kukaa mikahawani na kuanza kuzungumza mambo ambayo kwamba Allah hayaridhii. Ikiwa una nafasi, ndugu yangu Muislamu, nafasi kama hii kutumie kwa ajili ya Allah. Njoo na sisi ufaidike katika sehemu kama ile, ili uwe ni mwenye kufaidika. Na tangazo la mwisho nayo ni swala la kawaida, insha Allah twahimiza sana mchango wa msikiti, tuwe ni wenye kutoa insha Allah. Yakulu Allahu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima في العالمين إنك حميد مجيد. وأرض عن الخلفاء الرشيدين منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رسول الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم الأموات. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وتوبتنا يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى الصلاة.